Sogea. Tutaishi kwa karibu. Naiti kama Mungu akitujalia. Tutapata tu. Nakupenda, nakupenda. Mungu akupe ambacho unachokihitaji kwako. Naamini kwamba wewe ndio chaguo la moyo wangu. Sio wengine. Nakupenda sana. Alafu nikwambie kitu kweli. Unajua wewe ni msichana mrembo sana. Leo huwezi amini nakupata. Moyo wangu unajisikia faraja sana. Dogo. Unafikiri maisha rahisi rahisi sana? Maisha sio lele mama, maisha sio lele mama.
Nzogela. Nimekuja kupata kodi yangu.
Karibu.
Sihitaji karibu yako Nzogela, nataka hela yangu. Nataka hela yangu ya kodi. Unajua tunafikiria tunachezeana chezeana sana katika kodi yangu. Isitoshe, hata siku moja hujawahi kuchangia tofali wala chochote katika nyumba yangu. Nahitaji kodi yangu. Yaani hicho ndio nilichojia. Sitaki mjadala.
Lakini mimi nimeshasema kwamba nakuletea. Sasa mbona unakuja mpaka hapa unaniuliza mbele za watu hivi lakini mama?
Hivi hao watu na kodi yangu kipi cha muhimu?
Usiongee taratibu.
Hao watu na kodi yangu kipi cha muhimu?
Ongea taratibu, mimi nimesema nakuletea mama yangu.
Nzogela, nahitaji kodi yangu. Kila nikikufuata unajifanya una mawazo, una mawazo, unamwaza huyo kwini wako. Kwini ni nani? Huyo changudo wako malaya aliyeshindikana. Sasa nahitaji kodi yangu. Sihitaji sikujui kukusikiliza kwa nini. Hivi unajua ni miundo mbinu gani nimetumia kuijenga ile nyumba? Au unajua gharama gani nimetumia?
Sawa mama, nakuletea jioni.
Sasa sikia, naondoka. Nachohitaji hela yangu. Mtaani kote huku wananijua kama mimi ndio Madam Dina. Sitaki masiara kabisa na nyumba yangu kwa sababu najua nini kilichomo ndani ya nyumba yangu. Naomba kodi yangu. Naondoka. Sasa hivi hapa jipange uniletee kodi yangu.
Sawa, nakuletea jioni mamangu, haina shida. Bana. Nauma sana. Ah. Nikwambie kitu kweli. Unajua ni mzuri sana mke wangu. Unajua kwa nini nakuita mke wangu? Wewe ni mchumba wangu sasa. Na nakuahidi muda si mrefu nitakuja kuwa mke wangu. Na nikuahidi. Yaani kalaiti kama Mungu anatupa pesa, nitakujengea nyumba nzuri ili tuishi kwa furaha na amani. Yaani toka nilipofika hapa nilipokaa, yaani sitamani kuingia hata ndani. Unajua toka nilipofika nimekaa hapa, natamani nikae hapa hapa niangalie.
Wenyewe. Odi. Odi.
Ehe, tushaanza kusumbuana. Sasa mchezo mnajizungusha sana. Alafu hela yenu mnakuja haraka haraka mnataka hela ili iweje kwa mfano. Ehe. Ushatumwa hela mchezo, si ndio?
Samahani anti. Nilikuwa Nauliza hapa ndo kwa kina Queen.
Queen gani labda unamuulizia?
Queen huyu
Sasa na in short and clear na kurahisishia. Queen hawezi kukaa chumba kama hichi. Queen anakaa chumba kile kule. Alafu kuhusu habari za Queen tusichanganyane. Queen huyo nani?
nimemkuta lakini
Nimekwambia msubiri, anakaa chumba hicho. We vipi?
anti
Dada, mbona tunasumbuana sana eh? Nini shida? Queen anakaa chumba hicho huko na isitoshe Queen kashaolewa. Kama unamsubiri Queen msubiri, kama unamsubiri mume wake msubiri.
kaolewa.
Unauliza? Nimekwambia Queen kashaolewa. Kwa hiyo tusisumbuane. Weka hapo msubiri. Ukimkuta mume wake haya, ukimsubiri, ukimkuta yeye mwenyewe Queen haya. Tusisumbuane. Queen kodi za nyumba zenyewe wanasumbua. Wanasumbua kutwa kucha kwa sababu ya kodi. Hapa tunaambia stress. Queen watu tuna mawazo yetu. Wewe vipi wewe? Queen hiyo kwa hiyo. Queen huyo anadaiwa kodi ya nyumba hapa mwezi wa 3 hajalipa. Anahangaika hangaika. Wasumbufu kama nini wa kodi? Nina stress zangu tuwachanganyana. Dada vipi wewe? Sumbuani kabisa. Tena iwe mwanzo na mwisho wewe.
Ona mama umekaa hapo umetulia.
Kwa raha zangu nyie tu mnanisumbua kodi zangu za nyumba mnachelewesha nisifanye mambo yangu inahusu.
Maisha magumu mamangu.
Nzogela.
Mambo taratibu taratibu mama.
Nakuona hapo unaoshaosha vyombo.
Ndio dini inavyosema.
Dini umepatikana.
Nimekutana na mgeni njiani naye
Sasa huyu rafiki gani na hapa hivi kweli? Unaamua kufanya nini? Eh? Kosa langu liko wapi?
kwa nataka mimi siende au sijui. Sitaki nitaenda, sitaki nitaenda. Hela nimeacha mezani. Kama kutapika. Sawa, usichelewe. Oh, Nzogela. Sasa vya kwako hivyo tena. Dada, nishamaliza kazi yangu. Unaonaje?
Naona iko sawa, iko vizuri.
Asante.
Niinuke tu nimuone kidogo. Safi, hebu geuka kidogo.
Geuka shoga yangu hii.
Usishike shike, jiachie. Kwanza nguo ndefu kabisa hiyo.
Jiachie mtoto wake.
Tafika tu hapo tutakuwa tuvai hivyo.
Huyu namkubali dada, si nishakwambia huyu yuko vizuri.
Safi. Sasa ukaa.
Kaa mpenzi.
Kaa tu. Umependeza.
Asante.
Uko vizuri. Sasa unafika huko unaanza kuona unaibu, wewe sio mtoto bwana. Hapa tushaingia kambini rasmi. Na leo jioni tunaweza tukawa na kazi moja hivi. Nimeshamwandaa mtu yuko sawa, kwa hiyo jioni leo tunaanza kazi. Usiniangushe. Nakutegemea sana. Nakuamini pia. Uko vizuri.
Mwenyewe nakukubali.
Naomba tufanye kazi nzuri. Utafurahia baadaye. Sasa hivi unaweza ukaona kama si, lakini kama unavyoona na mashauzi yote hapa, kazi ndio hiyo. Kwa jiachie mama.
Hamna shida.
Sio unafika pale unaanza kuogopa ogopa. Mimi naamini wewe sio mtoto mdogo. Hamna hata kipya. Cha ajabu cha kukutisha sasa hakuna. Mambo ni yale yale tu. Kikubwa kuchangamka. Hii kazi hakuna mapenzi hapa. Kumpenda atampenda mamake mzazi huko, wewe umpende utamweza? Yaani pale ni kujishaua na kuchukua pesa. Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Usilete habari za mahaba na kitu ambacho sikitaki. Kumpenda mtu ukweli. Hapa tuhitaji mapenzi. Tupo kazini. Umemwona huyu? Kashaiva. Yaani unaingia naye popote jembe langu. Naomba nawe uwe hivyo. Habari za mahaba sijui nini hazina nafasi. Kuna yule mtu wako sijui mume sijui nini, hata sielewi, na unajizesha tu pale. Mtoto mdogo mpaka unakomaa. Unafanyaje? Yaani inabidi uje hapa kwanza nikupike. Bado hujakaa sawa. Kwa nilikuwa nahitaji uje kwanza hapa kambini kidogo tuweke mambo sawa. Sasa sijui huko utafanyaje? Hizo habari sio za mume sijui nini, bado utajipotezea muda. Mume gani mwanaume atakuwa yule?
Si hata hivyo utaikuta chooni.
Sawa, nitaondoka ila
Nimeleta hapa sababu naona ndio sehemu ambayo iko tulivu, naweza tukakaa na tukaongea. Sababu hatutaki kukaa kwenye kelele. Sasa unajua bado ni mgeni. Kama sasa hivi. Chagua nguo. Lakini ile tunaanza kazi basi. Umenielewa eh? Huyu hana tatizo. Sika huko. Uwe na amani. Mtu pia naomba usiniangushe. Sinaga kazi ngumu. Nione mbichi kwa muda.
Mwenyewe nakuamini dada, una
Umeelewa eh? Na mimi najua wewe si kweli kuwa huru basi. Changamka, nini?
Everything you do is alright.
Pia
So long as you go be my wife. Everything you do is alright.
niangushe.
So long as you go
Sasa umemuona yule?
Everything you
Sasa naomba usiniangushe. Usije ukanifanya kama ulivyomfanyia yule na kusisitiza kila mara. Please. Hela yangu muhimu.
Ah, dada jamani, eh?
Ndio kila kitu hapa mjini wewe vipi?
Wewe tena.
Bure kwa mkewe mpaka hapo itahusu. Aende zake. Hapa pesa tu. Hana hela. Mlango uko wazi. Upo.
Bwana dada, ukianza kuongea hapo itakuja. Wewe tena.
Unajua mimi sipendagi na
Ah, nakujua.
Maana tofauti na kazi lakini mtoto wangu. Upo kimya, hujafurahia.
Makubwa. Nzogela. Nzogela. Kulikoni mpaka sasa hivi upo hapa? Au ndo tunataka tuchunguzane? Anatoka saa ngapi mwenye nyumba, anaingia saa ngapi?
Hapana. Hivi Queen alikuachia funguo?
Queen? Hey!
Umeishiwa we. Leo cheko la moyo limenitoka. Queen huyo anamweka mtu nje. Nilikwambia Nzogela, Queen sio saizi yako. Haya, jina la kizungu, we mwenyewe Mwafrika upo ti mweusi. Wapi na wapi? Na wewe azi zako za wakina sikujua, wakina sikuzani, masumbuko, wenye jina kama mitishamba kama la kwako. We Queen, Queen hiyo vipi? Queen mweupe, mtoto ana rangi ya dhahabu yule. Utamweza wapi? Maisha yao umeyazoea wewe. Mwache mwenzako, mwache katambe. Wa wapi umechelewa mjini? Queen. Queen huyo. Mwache atambe mtoto wa watu. Baada mtoto mdogo mbichi, mtoto mzuri kama yule asitambe mjini na usu. Shoga yangu siku akitembele hichi. Mimi navutia hatari. Umeipata wapi?
Mwenzangu nimepanda huko nyuma.
Si unajua tena hali zetu hizi.
Yaani tembele mnatamanisha kweli.
Vipi Nzogela amekupa kodi yake?
Ni bora ningefuatia la kodi shoga yangu. Nilichojia hapa huyo ndugu yako Nzogela. Sijui kalogwa ama kitu gani. Maana anaosheshwa vyombo yule.
We.
Anafanya kila kazi. Na isitoshe yule mwanamke kama malaya ni kahaba, tena changu doa aliyoshindikana.
Queen huyu huyu.
Kwani wewe wifi yako kuna kwini mwingine? Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Maana yule queen tena na Nzogela mwenyewe sijui alikurupuka, maana queen naye tofauti. Kila siku namwambia Nzogela huyo mwanamke, wewe Mwafrika, yeye anajifanya mzungu queen. Wapi na wapi?
Sasa hebu nikwambie kitu. Mtu unapokuwa naye unakuwa hujui thamani yake mpaka pale pindi unapoachana naye. Inawezekana Queen hajui thamani ya Nzogela sasa hivi, ila ipo siku ataona umuhimu wake.
Sasa unafikiri ukiendelea kuniambia mimi tu bila kutafuta suluhisho itakuwaje? Wewe inabidi usimame yule ndugu yako, afu isitoshe yule mtoto kidigidigi tu akikushindi, mdhibiti akaye atulie, ikishindikana ukimwacha atateketea. Sio unaguna shoga yangu, tafuta suluhisho. Na isitoshe mimi shoga yangu naondoka, hilo ndo linaloleta. Odi. Odi.
Karibu.
Habari yako?
Safi tu kwamba.
Salama. Mwenzako nimemkuta?
Mwenzangu? Mwenzangu gani?
Hujui kama una mwenzako? Kakaangu Nzogela nimemkuta.
Kakako yupo?
Yamekuwaje? Kwa mvua, paka au nikwambia kakako yupo. Kakako yupo huko, mbona hivyo? Jiongeze basi.
Shazoea dadangu.
Ushazoea maisha.
Shazoea kabisa maisha.
Maisha haya ya kudhalilika, maisha ya kutukanwa, maisha ya kukosa heshima, maisha ya mwanamke ambaye hana maadili. Nzogela.
Lakini dada unanikosea, mimi ni mpenzi wangu yule.
Wawili kama macho. Mwanamke wako haogopi malazi. Haogopi kitu chochote Nzogela. Angalia hali tulionayo. Mwanamke wako anashindwa kunithamini. Anashindwa hata kukuthamini wewe pia. Bado eti oh, mimi nampenda mwanamke wangu, nampenda mwanamke wangu.
Lakini mimi nishakwambia dadangu, nishakwambia kwa nini unapenda kuingilia katika maisha?
Unampenda sana Queen?
Na nampenda mimi, nampenda ndio maana nipo naye.
Sikiliza nikwambie kitu. Toka nyumbani kwangu.
Mimi usingizi nini lakini?
Sasa kwani wewe mara ngapi tukilala muda mrefu?
Kuna hapa nimelala na nani?
Eh? Kwani unafanya hivi? Mimi
Hapa nimefanya nimesimama hapa.
Kwani mimi nimezidiwa kwani. Kuishi kwingi mama, kuona mengi, kuona mengi mama ya dunia. Nilikuwa na kipenzi changu Queen mama wa kileo, mwenye sauti nyororo, macho ya kupendeza, mama wanga wabaya. Wewe ndio umevaje leo?
Mvaje?
Wewe yani wewe yani hivi hivi. Unajua uko sawa? Wewe mwanamke una akili gani wewe?
Unanipa hela unipa.
Achana na mambo ya hela kwanza, ndio umevaaje hivyo leo? Tatizo sio hela.
Mimi nimefuata hela, unanipa unipi?
Mimi sikwambia nakuja nyumbani au sikwambia nakuja nyumbani mimi?
Ah, basi nipige ili watu wakuone mwanaume vizuri.
Lakini Queen wewe bwana, wewe Queen mimi bwana, wewe Queen. Queen hivi Queen mbadilika basi. Mimi nipo kazini hapa, watu wanaangalia kama hivi hivi, wanaangalia watu hivi kweli Queen.
Unanipa hela unipi niondoke?
Bado sijafanya biashara hapa mimi, nakuletea wewe tangulia tu.
Yaani katika maisha yangu tokea nazaliwa sijawahi kupata kitu kama hichi nilichokipata.
Kweli.
Na kweli kabisa. Yaani hakika nilichokipata siwezi kuficha. Sikuwahi kupata mahali popote pale msichana yoyote zaidi ya mke wangu. Safi. Sasa ni hivi. Sio poa tu.
Nimeridhika sana kuliko unavyofikiria wewe.
Kama wanasema uwanja upo bali pesa. Sasa sikiliza. Bila kupoteza muda. Nadhani muda umeenda sana. Naweka katika mazungumzo kabisa. Heshima. Sasa kwa watu bado tunaendelea na
Sawa.
lakini ni kwa heshima yako, kwa rafiki zako heshima.
Ah, mbona sasa kila mtu anaishi na mtu unajua nani msaidie kila kitu. Wengine tunawahifadhi, tunawasaidia, tunawafadhili.
Maana hiyo heshima. Si tu kutimizia ndio.
Yeah, hayo ni maneno alafu unajua mapenzi. Yaani sijategemea kama nitakuta saba.
Lakini pia ni kwa uwezo wako. Uwezo wako ni zaidi ya kutoka mikoa yote sana. Karibia nchi. Sasa tunaendelea. Au umechoka? Niko strong kama vile.
Nani nakuja? Wewe unatoka wapi sasa hizi? Kwa hiyo umeamua kufanya upumbavu wako, ukaona haitoshi, unaamua kurudi na asubuhi, si ndio? Wewe unanitafuta nini wewe mwanamke?
Aya, ongea watu wote wakusikie basi. Unamfalisha nani sasa?
Sio unamfundisha nani? Wewe unakujaje saa hizi asubuhi kabisa unarudi hivi kila mtu anaona kabisa unarudi asubuhi. Wewe kama unanizalisha mimi wewe. Lakini wewe kuna nini Queen wewe?
Kwani unatakaje eh?
Queen natakaje nini Queen? Mimi nakupenda Queen wewe. Sasa usininyanyase hivi sasa.
Ah, nipishe sasa niingie huko ndani.
Lakini Queen wewe mimi sasa nipate nini?
Hebu niache bwana.
Natakaje nini sasa?
Ndio.
Mbona yako sasa hivi?
Ah, nimekaa tu nimepumzika.
Napumzika sasa hivi? Nilikuwa naenda ofisini kwako.
Ah, kuniona.
Sielewi.
Aisee, nisamehe sana dadangu. Sawa, na kweli kazi yako nimeiona lakini bado sijaifanya. Nilikuwa naomba nipe nusu saa tu nitakufanyia kazi yako baadaye ndio uchukue.
Ila sijaelewa mantiki yako ya kuwahi.
Mapenzi kitu kimoja cha ajabu sana. Kuna Queen ananiumiza sana moyo wangu. Queen nampenda kuliko yeye anavyofikiria. Na hii ndio kigezo cha yeye mimi kuninyanyasa. Ila tuache hayo. Sawa dada. Baadaye njoo uchukue kazi yako nitakuleta, sawa?
Why Queen?
Ah, Queen ni mpenzi wangu. Nampenda kuliko yeye anavyofikiria. Lakini tuache hayo. Wewe tangulia ofisini, mimi nakuja.
Yeah. Najua ni kijana mzuri sana.
Nashukuru kusikia hilo.
Na uhitaji kuwa katika taswira hiyo.
Nashukuru kusikia hilo.
Mapenzi ni yale ya kawaida sana. Sawa?
Sawa.
Huna budi kuizoea.
Sawa.
Nakungoja.
Haina shida.
Hazikuhusu. Hivi hauna kazi ya kufanya? Una kazi zako zikutoshi kama unifuatilie mimi na kakako Nzogela, si ndio?
Lakini kwa nini unanikosea heshima kiasi hiki?
Nakukosea nini? Unaona mimi na faida au? Basi kuwa na wewe huyo kakako kama unaona mimi na faida. Alafu jua Queen wa zamani na wa sasa tofauti. Sawa eh? Kama nilikuwa namstiri kakako kitambo, sio sasa hivi.
Ndio Sasha. Mimi nimekaa nikaona nikuitie hapa karibu na ofisi yangu ili nikimaliza hapa nikafanye shughuli zangu.
Sawa. Ujio wangu hapa kwako kwa sababu ile siku nilikuwa na kiukweli ile hali iliniumiza. Na katika kuniumiza ile hali, na ndio maana nilitaka kujua nini hasa sababu, nini tatizo, nini chanzo. Kuchukulia wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Sasa naomba
Sasha, mwanaume analia kwa mambo mawili duniani. Analia akifiwa na mapenzi. Akifiwa mwanaume lazima alie, lakini mapenzi lazima mwanaume alie. Mimi naumia kwa ajili ya mapenzi ya Queen. Na huwa sipendi kulizungumzia hilo kwa sababu nahisi moyo wangu utazidi kuumia zaidi.
Samahani sana. Unaweza kuniambia mimi na kweli nani mrembo zaidi?
Wewe ni mrembo sana tena zaidi ya sana. Lakini Queen ameingia katika moyo wangu. Na sijawahi kuwaza hata siku moja kwamba nitakuja kumsaliti. Na isitoshe leo ana siku ya tatu. Sijui alipo.
Mimi naomba kama utojali.
Haina shida, unaweza kuniambia tu Sasha.
Ombi langu, nahitaji faraja yako. Nahitaji niwe sapota yako, nahitaji unapokuwa na tatizo, unapokuwa na shida, mimi na wewe. Yaani unaniita muda wote, saa yoyote, ili uweze kuyasahau matatizo ya penzi. Sijui unalionaje? Na ninapoongea hivyo haimaanishi kwamba ninalichukulia jambo kiurahisi, kwa sababu najua mapenzi yalivyo na najua kwamba mapenzi yanauma. Isipokuwa nimekaa nikatafakari na nikafikiria kwa ndani, kwa sababu mabinti wengi au vijana wengi kwa sasa hivi wapo katika mapenzi ili mradi wapo, hawajui thamani ya mapenzi na hawajui maana ya mapenzi.
Kwa nahisi naweza kama msaada kwako mimi.
Sina lolote na kwaje msaada kwako sasa.
Naomba mimi niende nikafanye shughuli zangu kwanza, maana sasa hivi nimechelewa.
Msimu wangu. Usiseme hivyo, kwa sababu ile siku ulikataa una simu, si ndio? Na mimi nahitaji mawasiliano na wewe, nahitaji kufariji muda ambao utakuwa umepumzika na kazi, nimepumzika na kazi, kuuliza hali yako, nikaamua nikupe hii simu kwa ajili ya mawasiliano.
Nimekuelewa sasa, lakini mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Hii simu wewe baki nayo. Sawa. Muda utakapofika tutaongea na wewe. Sawa.
Nilinunua kwa niaba yako ili nafsi yangu ifurahi, niridhike, nijisikie nina amani.
Sawa, sasa mimi nitaendelea na kazi zangu.
Dada, njoo, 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 samahani, samahani, njoo. Njoo. Mambo shwari.
Poa, vipi?
Umetokea wapi?
Nimetoka nyumbani.
Eti eh? Unaelekea wapi?
Naenda barabarani mara moja.
Unaenda Malalani. Eh, bwana, usiniambie. Unaitwa nani vile?
Naitwa Queen.
Oh, Queen. It is Kidombi man. Uko vizuri. Ah, kwa kweli uko vizuri. Sasa Queen. Ah, tuache masiala. Unajua mimi sipendi kuzunguka kwenye maisha yangu. Sipendi kalo kangu kayumbe. Aku, nenda sipendi. Yaani kukuona tu pap. Kama ukafanya kuba. Yaani po kuba. Yaani kabisa yani.
Kwa nini?
Ah, tuache masiala. Sipendi kujizungusha mimi. Eti oh sio mjomba kalikuenda karudi hapana. Tuache wallahi. Mimi sizunguki.
Ndio.
Mimi nimekupenda.
Mnipendea nini? Labda.
Wewe. Mimi kwanza nimekupendea kimwili chako kwanza kipotabo. Kwanza kwenye maisha yangu sikutegemea kama nitakutana na kipotabo. Yaani wewe ama hakika vyangu utakula. Yaani vyangu wewe utakula. Yaani mimi vyote vyako. Yaani mimi wewe tuache masiara. Ah, kwa kweli mimi nimekupenda. Hivyo ulivyo, hivyo hivyo. Yaani kimwili chako kidogo dogo jamani, kinanivutia. Ikiwa kama hivi naona kama kitoto cha paka, yani na enjoy, yani mimi kuona tu naridhika yani. Wallahi mimi nimekupenda.
Asante.
Eh? We usiniambie Queen. Sasa naomba namba yako. Eh? Eh? Ah. Mhm. Eh?
6 87 49 23 83.
Eh? Eh? We usiniambie. Unajua baby, mimi napenda kutuma hela kuliko maisha yangu. Napenda kutuma hela kuliko maisha yangu. Mimi napenda hata ukiwa umekaa nyumbani, umeamka asubuhi, oh, unajua baby, na njaa nataka supu na chapati, mimi mapema tu. Unasikia tu kwenye simu. Unatoa hela unaenda kula. Eh? Mara kidogo baby, unajua mchana umefika, naomba nikaleta chips mayai, sipende za kukaka, napenda rojo rojo na kidali kimoja, mimi mapema tunakutumia pa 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 pa. Unasikia tu kwenye simu. Unaenda kutoa eh?
Kweli eh?
Usijali, sawa? Mimi na Queen. Nakupendaje? Eh.
Aya basi utanitafuta, naenda pamoja.
Eti haya bwana. Eh? Alala. Alala. Eh, chikitoto. Hii kwa maisha yangu sijawahi kukutana na kipotabo, ndo kwanza napata kipotabo. Yaani wewe usimuachi. Ati kipotabo, kipotabo. Ah. Kama bwabwa.
Nilikuwa nataka kujua mwaka wako wewe na Queen umeishia wapi?
Mimi namsubiri Queen aje ili niendelee kuwa naye, kwa sababu nampenda sana na siwezi kumwacha.
Eti namsubiria Queen aje endelee kuwa naye. Kwa leo una akili wewe? Unasubiria ndege baharini, unamsubiria Queen hujui yuko wapi na anafanya nini. Mwanamke Sasha wa kumuoa. Eh? Sasha Mbona nakupenda? Mtoto mzuri, mtoto ana maadili, mtoto yaani mimi kiukweli sina kipingamizi kwa Sasha. Sasha ndo wifi yangu na utamuoa.
Kwa nini unapenda kuingilia maamuzi yangu? Sawa.
Ni bonge la mjinga kiasi hiki.
Mimi ni mjinga lakini kwa Queen si kwa mtu mwingine yoyote, sawa?
Sasa umetaka Sasha utamuoa, utaki utamuoa.
Na mimi
Mimi ndo dada yako na ndo nishaamua kwa taarifa yako. Usiniletee mambo ya kijinga hapa nyumbani kwangu. Wewe vipi? Unataka na mimi niwe mjinga kama ulivyokuwa mjinga wewe?
hiyo swala haliwezekani dada yangu, sawa? Yako maamuzi ya kuniongea lakini sio hili. Hili la kwangu mimi. Sawa? Habari ya Sasha kama hivi visimu anavyonipanipa, sawa, mimi nitamrudishia. Nimechukua simu sio kwa ajili ya mapenzi na Sasha, na sina mapenzi naye, na sijawahi kufikiria kama nitakuwa na Sasha.
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Umechukua hiyo simu ya Sasha, ulijua kakupa msaada. Sasha unamtaka na utamuoa, na mimi dada yako ndio nitasimamia hiyo ndoa. Kama simu yako umechukua, basi na Sasha unamtaka vile vile. Sasha ana ndugu zake kule akaenda kuwagea wakatumia simu. Hizo ni dai za kumtaka Sasha. Na ushamkubali. Hey, cheleko! Mimi nitashangilia siku ya ndoa yake.
Sasa nawe sikuchukua simu kwa ajili ya mapenzi ya yeye na mimi. Na mimi nasema hivi dada, amini usiamini. Siwezi kuwa na Sasha na siwezi kumuoa Sasha. Na nakwambia kabisa, sawa, nitamsubiri Queen.
Sasa ujinga kwako wewe na Queen usinishughulishe na mimi. Wewe Sasha lazima umuoe, utake utamuoa, usitake utamuoa, na mimi ndo dada yako nishakwambia.
Na mimi nasema hivi, sawa, uwe dada yangu, sio dada yangu. Sasha siwezi kumuoa.
Sawa. Umechukua na utamuoa na sasa tuna majani watajaa hapa. Cheleko. Sasa utanijua hapa usiku yangu nitakuwekea kipande la mtu. Cheleko. Unataka kunibabaisha hapa. Wewe vipi Queen kitu gani? Ah, sisi babaishi bwana. Nakubabaisha, kubabaisha sina Sasha umuoe.
Yaani alielewa kama hivi, kama hivi unashindwa kukaa kufanya mambo yako. Sio? Sasa nilimheshimu ila wewe unashindwa unavunja heshima yako kwangu, sio? Si ndio? Sasa sio kwamba kama tatizo kilikuwa ni hicho kisimu chako, shika. Sina shida. Shika, chukua. Usijimbulie macho, nitakupiga ngumi za kila rangi. Shika, shika, shika. Shika. Au nimesema narudia tena. Mimi nipo kwa niaba ya Queen, si kwa niaba yako wewe. Na nitampenda Queen na nitamsubiri popote endapo mimi namsubiri kwa wewe. Sio tatizo, hilo ndio suluhisho. Nimesema mimi namhitaji Queen, sikuhitaji wewe. Wewe mwanamke gani ambao uelewi Kiswahili? Yaani umeona haitoshi, ukaamua kwenda kugombanisha na ndugu yangu tena, sio? Sasa tumeongea mimi na wewe, kwa nini umesikiaje kwa nani? Kwa nini umesikiaje? Tena. Inawezekana unifahamu. Sawa. Popote ninapoenda mimi sipo kwa ajili yako wewe. Tena nakwambia. Sawa.
Na kama ungekuwa unalijua unalolitenda usingeongea kuhusu mapenzi.
Sawa, sawa, lakini siwezi kuachana na Queen kwa sababu yako wewe. Wewe mwanamke gani uelewi Kiswahili?
Sawa, na mimi sitakubali nikuache katika hali hiyo, nitaendelea kukufuatilia na kukusumbua mpaka ulielewe dhamira yangu.
Mimi sitaki. Na mimi sipendi.
Mimi nakupenda na siko tayari kukuacha katika hali hiyo, nitaendelea kukusumbua na kukufuatilia siku zote.
Mimi sipendi. Mimi nasema kama sipendi, na unifuatilie na nitakupiga kwa kila rangi.
Sasa kwa ajili ya mapenzi na mimi.
Namtaka Queen mimi, wewe Queen. Wewe Queen.
Pole sana.
Wow, tunaendelea.
Si nimechoka sana. Nimechoka sana kiasi ambacho siwezi kuelewa.
Oh. Nimepumzika.
Sana. Tena nimefurahi kiasi ambacho sijawahi kupata kuona. Sijui unahitaji nini kwangu.
Wow, zawadi yoyote ile unaona kwa hiyo nzuri inanifaa eti.
Zawadi yoyote. No, unabidi uchague mwenyewe.
Naomba hela.
Ah, my God. Pesa. Pesa ni kitu kidogo sana.
Kweli?
Unaonaje nikakutafutia nyumba moja nzuri tu ukae?
Wow, kweli?
Kweli?
Sehemu gani?
Wewe unahitaji wapi?
Mimi nataka sehemu isiyokuwa na mguso, yani sehemu yenye utulivu, yani sehemu nzuri. Unaona mimi nanifaa nitafutie.
Ah, sasa sikiliza. Unajua mimi na nyumba nyingi sana. Lakini kwa mapenzi yako nitakupeleka Bagamoyo.
Wow. Bagamoyo pazuri. Nitafurahi baby.
Kweli? Aisee, vizuri sana. Basi hamna tatizo.
Okay.
Sawa.
Niambie wifi yangu.
Kwa hivyo hata sielewi. Yaani Nzogela sijui amerogwa, sijui ni nini.
Nimeshakwambia mambo yote niachie mimi. Usiwe na wasiwasi. Kwa unapenda kujinyima labda wote.
Sawa, sina jinsi, lakini hatua aliyoifikia Nzogela anafikia hatua ya kunipiga, kunitusi.
Nimeshakwambia mambo yote niachie mimi. Hakuna kinachoshindikana kwangu. Unaelewa eh? Yaani mimi wewe nishakuchagua ndio wifi ya kwanza mwenye nakupenda na unanipenda. Unafikiri mimi nataka kuongea na kiswaswadu? Cha kazi gani? Yaani mimi nakwambia ondoa shaka kabisa. Yaani kula ushibe utuame. Yaani siku hata watoto wakiunga mtata umbeta nitakuja hapa kidumbangu kitakuja hapa kutakuwa hapa. Nzogela ametaka atakuoa, hataki atakuoa. Yaani upati niachie mimi ndo nitamaliza mchezo. Hata nijua Nzogela vizuri sana. Yaani wifi yangu kuwa roho yako bariki, tuame kabisa itulie. Ha.
Nitashukuru wifi yangu kama kweli nitafanikiwa.
Ondoa shaka kabisa. Mimi ndo namaliza mchezo naishi. Afu kile kiswaswali kitajua kiende wapi. Nakupenda sana wifi yangu. Angalau samaki jikoni.
Bado kidogo.
Bado kidogo. Wakati walezi wa familia wapo, ukae na machizi sina usu. Machizi huko milele. Usijali wifi yangu, mambo madogo tu.
Unataka nikwambie nini? Dada. Unapenda kufikiria mapenzi yako. Unapenda kufikiria mapenzi yako. Sema mimi nakusikia. Popote alipo. Sawa. Mapenzi yako yapo kwa mimi, sio kwa Sasha. Chaguo langu mimi ni sio Sasha huyo. Unasema kama hivi. Kwa na hasira kiasi hicho. Ukaudi dada. Na huwezi kuongea naye kama hivyo, unaongea na mtoto. Kweli ni sio kwa mapenzi. Mimi sijakataa, lakini sio kwa mapenzi. Moyo wangu uko kwa Sasha. Nikwambia mara ngapi nielewe. Licha kwa dada, mimi nakuahidi. Mapenzi yangu yapo kwa yaani yapo kwa kweli. Sio Sasha. Na sijawahi kusema siku moja kwamba nitakuja kukupenda mimi ndio nitembea na Sasha. Sawa? Alafu na wewe. Wewe unaona hizo tazama sura yake ilikuwa mbaya. Yaani macho kufunguka. Wewe. Sio kwa ajili ya mapenzi dada. Sasa leo mimi mimi sio kwa ajili ya Sasha. Mbona unapenda kunifanya hivi mimi? Kwa sababu kupenda mimi wewe kweli. Eh?
Kwani bado hujasahau?
Mimi sasa kusahau mapenzi yako siwezi kusahau. Mimi nakupenda.
Sikutaki.
Na kweli kitabu usifanye hivyo. Nisikilize, nisikilize basi. Sawa. Nakupenda.
Haya basi.
Nakupenda ya Mungu. Nakupenda mimi.
Basi. Tumekaa miaka mingi sana bila
Ni sawa, Mungu hajatupa kweli. Mungu hajatugea sisi na mimi basi Mungu anatugea kweli. Mimi wangu mimi nakupenda. Mimi.
Kwani ungeitika
Au kwa sababu shida kukaa kwako. Au shida kukaa kwako. Sio shida, sawa eh?
Ah. Omba omba wanakuwa wanajaa sana. Dada, tuombe supu na chapati, chapati moja mbili.
Unaona nini? Huyu nani?
Wewe unamjua? Eh?
Mimi unijui?
Piga bastola mwenye kichwa. Kula tu. Kula tu. Kula tu. Una kana jika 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 nini? Kula tu. Kula tu. Kula tu. Kula.
Queen nimemkuta.
Hey! Babangu afadhali umekuja. Hey, tena wewe inabidi uwe mkombozi wetu. Maana huyo Queen kashindikana hatari. Huyo Nzogela anavyofanya kupelekeshwa, anapelekeshwa kama karatasi. Mara huku huku mtoto wetu sijui kamkosea nini. Baba samahani. Naomba nikuulize kitu. Yule Queen ni nani yako hivi?
Queen mimi ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Mzee, shika adabu yako. Wewe unaweza kuwa na mtoto mdogo kama yule? Baba, mbona una hata huruma? Mtoto mdogo kama yule unapeleka wapi? Yule si mwanao? Eh? Yule si kama mjukuu wako? Makubwa. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Baba, jishikilie wewe.
Mbona una maneno mengi sana?
Baba, mjalana wewe, mjakulaanika. Mtume kakanyaga, Yesu kakushindilia. Hivi unataka nini hasa? Au ndio wenyewe wazee kwamba navaa kaptula umri ushaenda na umejistiri tu na suruali hapa.
Hauna nihitaji wewe. Niambie tu kama unanihitaji mimi.
Nikupende nikupeleke wapi mtu mzima kama wewe?
Niambie kwa sababu mimi nishakueleza.
Nikupeleke wapi mtu mzima kama wewe?
Queen mimi ni mpenzi wangu. Mbona unaniambia maneno mengi ambayo siyaelewi?
Sikiza, shika adabu yako mzee, naomba uende. Hapa naona pamekuchosha.
Kwani mbona maneno mengi sana kila siku?
Sijapata kuona. Unielewi nini? Unanielewa tena unajikaza. Unajikaza kisabuni, unanielewa vizuri? Wazee kama nyie mjini mnatia aibu. Ndio nyie tunaosemaga kwamba mnavaa kaptula umri umeshakwenda, sema umejistiri na hiyo suruali. Umri wako ushaisha, ukae utulie. Mimi hata kama mzee kama wewe hata silibebi. Kwanza unanipotezea muda wangu wewe mzee.
Hayo ndo majibu unakwenda nayo.
Mzee nenda, nenda ushaniharibia siku wewe. Mzee mzima ovyo. Haya Mungu mengi jamani. Wewe na mishetani mguu mmoja kaiacha duniani.
Queen.
Asante.
Mbona nimekuita pale ukitaka kunisubiri?
Sasa nikupita mimi na hadi na wewe.
Sawa Queen, lakini Queen na mimi ni mpenzi wako. Mbona unanifanyia hivi lakini?
Kwani Nzogela si nishakwambia sikutaki au?
Ni sawa, mimi sijakataa unitaki, lakini na mimi nakupenda. Kwani unifanyia hivi lakini Queen? Eh?
Hivyo kwa nini uelewi Kiswahili wewe?
Queen, kosa langu kupenda mimi? Wewe unashindwa kunielewa.
Mbona una nisi mwanaume usikii wewe?
Sawa, mimi lakini nakupenda na mimi naumia, nielewe basi Queen.
Kwa shilingi ngapi? Eh? Unajua kuongea ndani ni kirahisi tu kama makalio mtu anataka kupata.
Nikwambia mimi mjamzito.
Unasema nini wewe? Unasema mimi nina ujauzito. Unanyosha kabisa kikolomeo mpyo ujauzito. Una akili kweli wewe? Jamani wa Mungu. Watu wana roho mbaya jamani, watu wana huruma. Jamani wanampa hiyo jamani, si mtoto mdogo jamani wanakupa mimba jamani wewe. Sio ni kwa ujauzito mtoto mdogo jamani. Ujauzito mtoto mdogo miaka 18 umefikisha wanakupa ujauzito. Mimi ujauzito mimi na tabia ya kuweka ujauzito mimi. Unanijua vizuri.
Wewe unajua.
Nani? Wewe. Alala. Eh? Ha! Jamani. Hapo mnaweza kweli? Wewe mnaenda huko bwana wewe. Wewe vipi wewe? Wewe toka. Wewe. Ha! Eh, nenda huko. Toka. Nasema nenda huko. Wewe kiasi gani? Ujauzito, mimi na ujauzito wako. Si nini? Wewe tena ukome. Tena ukome. Kupiga jua mimi toka hapa. Mbwa wewe mkubwa wewe. Ng'ombe mo. Nyao wewe. Unakuja kirahisi tu hapo. Mimi sio nini? Na ujauzito. Wewe una akili kweli wewe? Wewe unaona mimi hapa kwangu nishasema ni mapenzi. Kwa ujauzito mimi wa nini mimi? Mimi ujauzito unanisaidia nini mimi? Upeleka wapi? Oho. Ukipata ujauzito unakuja kwangu una akili kweli wewe? Mimi wakuishi na ujauzito mimi? Mimi naishi na mapenzi. Tena ukome. Nilipokuwa nakutumia hela unaona raha. Unapotumia hela ya kutumia, unapopata cha kutumia leo unajua jinsi ya kutumia. Mimi mama nitakia wewe. Kwa hiyo sio kusema tunahangaika nao unakataa nao. Hii unaitumia unaiacha. Take away. Sina mapenzi ya kupendana na mimi.
Nilikuwa naishi kusamehe muda mrefu sana. Na nimeshasahau sasa. Hapana. Nimesahau sana.
Ila nisamehe kwa
Sasa mimi mtu gani mchana? Mimi nishasahau chali mapenzi yako Queen. Queen, endelea na mambo yako. Mimi sio wako tena. Sawa kweli? Hapana, unajua ni kitu kingine. Nishasahau. Na wala sitaki tena kuwa. Nahisi kwa mimi
Ila nisamehe, nakuomba, nimeshika miguu yako.
mtu ambaye anaweza kukidhi mahitaji yangu, anaweza kukidhi haja zangu. Kwa sasa siwezi, sitaki tena kuwa na wewe. Siwezi mambo ya kukaa kuendelea kuongea. Yaani unajua nini hapo? Yaani mwanamke kama Queen basi kusamehewa kabisa. Kwa sababu aliumiza sana moyo wangu.
Na sikutegemea kwamba Queen atakuwa hali kama hii.
Na laiti kama Mungu anasikia kilio changu, yaani mimi.